Simba Simba tutasamiana kwa wale ambao hawatosikia,
Tulie huko.
lakini nitakwenda haraka haraka kwa sababu eneo hili la biashara na watu wanataka kuingia katika shughuli zao mbalimbali. Lakini kabla yote, kwanza tuanze kwa kusoma magazeti, tuone magazeti yameandikaje hii leo. Tuanze na gazeti la Nipashe. Habari kubwa hapa anaonekana striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala, lakini kuna habari inasema Fadlu afichua ya moni, amkumbushia penati walionyimwa Simba mechi ya dash dash. Ni mechi ya Yanga ndio tulinyimwa penati. Gazeti la Nipashe limeandika namna hiyo. Alafu kuna habari moja kadogo dogo imeandikwa Gamondi apata dawa wanaopaki basi. Nafikiri dawa amekunywa yeye mwenyewe, haijamsaidia kitu. Jana akapasuka na dawa yake. Gazeti la Mwanaspoti habari kubwa imeandikwa kumekucha, Fadlu aanza na huyu sijui nani huyu, awageukia wa Angola, asisitiza hataki utani. Huyu mchezaji ukimwangalia kavaa jezi ya Raja Casablanca, kwa hiyo inawezekana huyu ni mchezaji wa Raja Casablanca, Mwalimu Fadlu anamfuatilia, inawezekana. Lakini kuna kahabari kadogo sana kameandika wamepigwa tena bwana, Yakuba Chikola Balaa, Gamondi abeba lawama. Na hii ndio habari ya kuvutia zaidi. Alafu chini hapa kuna vijana wa Tabora wakishangilia bao lao. Kuna mtu anaitwa Ondongo namba 14 huyo. Alafu kuna Chikola, alafu kuna Baltazar. Lazima utafungwa tu. Tumalizie na gazeti la Mwananchi. Simba ya hamia CAF, Tabora ya izima Yanga Chamazi. Ya izima. Tumalize. Magazeti yote ukiangalia habari kubwa ni habari ya Simba Sports Club. Hii ni ishara ya kwamba timu yetu ni kubwa na inafuatiliwa na kuandikwa na magazeti mengi. Sasa hebu tukaangalie, tuanze na magoli ya jana au magoli yetu?
Tuanze magoli yetu.
Tuanze magoli yetu.
Au kavicho mwa tutapicha kwa.
Basi wakati mpango unawekwa huo.
Akiwaomba radhi hakutoka vibaya.
La nani hilo? La Wesu le.
Captain Lucho Awesu Ali Awesu anaitanguliza Simba Sports ndani ya KMC nchini mwao. Alikuwa wao na bao anafungwa wao. Awesu Ali Awesu alisogea Ladaki Juma Chasambi akapiga pasi ile kwa Desse Mukwala akaweka katika nafasi nzuri, Captain Lucho akapiga msumali ule ukala pipe ya juu na ukaja ndani ya net. Fabian Mutombola akapata wakati mgumu na ameitwa Juma Shemvuni, mlinzi wakati wa zamani wa Mbeya City, Kagera Sugar kadhalika kutoka Tanga, Tanzania.
Ubaya ubwela huo.
Juma Shemvuni ameonyeshwa kadi ya njano, alishaachia mpira tayari Awesu, lakini akafanyiwa madhambi. Shomari Kapombe amebadilishwa tena, Shomari Kapombe ndani ya box, mwamuzi amesema iwekwe pale, mkwaju penalty. Wananufaika, wako na furaha kwa mara nyingine tena.
Hii penalty kweli?
Shomari Rahimu imekuwa ni mfupa mgumu sana kwake. Shomari Kapombe amekuwa akimsumbua tangu mchezo ulipoanza mpaka wakati huu. Jean Charles wow, wow. Yes, bao la nne, assist nne, real meaning of MVP, na anapiga salute.
Charles Ahoua, vifaa tiba vilivyoingia ndani ya ligi kuu ya NBC, mpira ukajaa katika net. Fabian Mutombora amekwenda upande mwingine, mali imepita upande mwingine. This is Simba brother. Jean Charles Ahoua kwa Juma Shemvuni, kabilisha pasi nzuri ile. Jean Charles Ahoua ameujaza ndani, Mukwala! Hey. Dese Mukwala Stephen alipitishiwa pasi nzuri, haukujaa vizuri katika daluga. Njena ndio jaribio la mwisho ambalo limetengenezwa la mchezo huu, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Simba Sports kwenye kiwango bora kabisa kwenye kipindi hiki cha kwanza. Simba kwenda mapumziko wakiwa na uongozi wa mabao 2-0. Jes Kanana imeanza kuzimaliza 45 za kipindi cha pili zilizosalia. Mchezo wa ligi kuu ya NBC kutoka uwanja wa KMC Complex Dar es Salaam. Mao anasogea tena, Ibrahim Elias Mao. Mao Ibrahim Chambo alikuwa pembeni huko akiitaka. Shomari Rahim amejaza ndani katika nafasi huko. Ilikuwa nyingine ya mwishoni huku kwa Rashid Chambo. Ameanza na Dese Mukwala. Dese Mukwala, Dese amejaza ndani huko. Imepita mpaka kwa wapinzani. Muzamiru Yasin jaribu kusogea tena mbele zaidi, anaweka mali katika nafasi ya Edwin Balua. Balua!
Asanteni, tuweke maneno alafu baadaye tutakuja kumalizia magoli ya jana ya ndugu zetu Tabora United. Ndugu zangu wanasimba, wanasimba stesheni na wanasimba kwa ujumla, tumekutana hapa hii leo kwa ajili ya kufurahia maendeleo ya timu yetu. Kila mmoja anaona namna ambavyo timu yetu imekuwa ikipiga hatua siku hadi siku kuelekea kwenye ubora ambao tunaohitaji. Na kwa mantiki hiyo basi tukasema hili lisipite hivi hivi, lazima tukutane kama familia, tujadili na tuzungumze kuhusiana na Simba yetu.
Kuna simu na inachukua
Lakini
fanyeni malipo.
lazima tukiri na kusema kwamba matokeo ya jana yametufurahisha sana. Yametufurahisha kwa sababu ni matokeo ambayo yametunufaisha moja kwa moja sisi Simba Sports Club. Wiki moja iliyopita tulikuwa tuko nyuma katika msimamo wa kwa alama 5. Leo hii tunazungumza hapa tuko mbele katika msimamo wa ligi tukiwa na alama moja zaidi. Maana yake ni kwamba kuna kazi kubwa imefanyika na hatimaye tumeweza kupunguza gepu la pointi, na sio tu kupunguza gepu, tumeweza sasa kumpita mpinzani wetu ambaye tunashindana naye. Hatuwezi kufurahi moja kwa moja tukamaliza furaha kwa sababu ligi ndio kwanza mbichi. Tumecheza mechi 10 pekee, bado mechi 20, lakini hatuwezi kuacha kujipongeza kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Wote tunakubali ya kwamba timu yetu ni ngeni, timu yetu ina wachezaji wengi wadogo, na tukakubaliana kama wanasimba ya kwamba mwaka huu tunatengeneza timu zaidi, mwakani na miaka mingine tutaanza kushindana. Lakini kwenye mchakato wa kutengeneza timu, Mwenyezi Mungu ametujalia timu tunayotengeneza imeanza kuzaa matunda mapema.
Na kwa mantiki hiyo hatuna budi kumshukuru yeye, lakini hatuna budi kujipongeza na kufurahi kwa sababu tulitegemea mazuri ambayo yanafanyika msimu huu yangefanyika msimu ujao ama msimu wa kesho kutwa, lakini badala yake ndani ya miezi mitatu tu tumeshaona mabadiliko makubwa na Simba imeanza kufanya vizuri. Kwa hili hatuna budi kujipongeza, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna budi kuwapongeza viongozi wetu na hatuna budi kuwapongeza wachezaji wetu. Haikuwa rahisi. Timu yenye wachezaji 80% wageni, timu yenye wachezaji 90% vijana, wakaingia kwenye timu na kuweza kufanya vizuri kwa namna ambavyo wamefanya vizuri hivi sasa. Tunaposema tumefanya vizuri, tunajilinganisha na msimu uliopita. Msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tulikuwa tumekusanya alama 23. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumekusanya alama 25. Tafsiri yake ni kwamba tayari kuna improvement kubwa kwenye timu yetu. Msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tukawa tumefunga magoli 23. Ni magoli mengi. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumefunga magoli 21. Ni tofauti ya magoli mawili na msimu uliopita. Lakini msimu uliopita baada ya kucheza mechi 10 tukawa tumefungwa magoli 13. Msimu huu baada ya kucheza mechi 10 tumefungwa magoli 3 pekee. Hapa ndipo tunajivunia pakubwa improvement iliyofanyika kwenye timu yetu, kutoka kufungwa magoli 13 katika mechi 10 hadi kufungwa magoli 3 katika mechi 10. Kuna hatua kubwa ya kimaendeleo ambayo timu yetu imepiga, na hatuna budi sisi kama Simba Sports Club kujivunia na kujipongeza katika hilo. Msimu uliopita beki yetu ilikuwa inavujisha sana, na ndio maana ikawa ngumu kupata ubingwa hata kushika nafasi ya tatu. Ukiangalia mechi 10 umeruhusu mabao 13, yaani ni wastani kila mechi umeruhusu bao moja. Huwezi kuwa bingwa kama kila mechi unaruhusu bao. Msimu huu ndani ya mechi 10 tumeruhusu mabao 3 pekee. Ni ishara ya kwamba tunaelekea pazuri na timu yetu imeimarika zaidi. Kwa hilo lazima tujipige kifua wana mbele ya kwamba timu yetu sasa iko sawa sawa. Tumepunguza gap la pointi kutoka alama 5 ambazo zilikuwepo tangu mwanzo na sasa ni alama moja. Simba Sports Club tunaongoza. Hii ni hatua kubwa ambayo tunapaswa kujivunia, lakini lazima tukubali ya kwamba bado ligi mbichi mno, bado tuna mechi nyingi zaidi hatujacheza kuliko ambazo tumecheza. Maana yake ni kwamba kazi tuliyofanya ni nzuri, lakini tunahitaji kufanya kazi nzuri zaidi katika mechi 20 ambazo zimebaki. Hivyo basi nichukue nafasi hii kuwakumbusha wanasimba, tusibweteke, tusijisahau, wala tusichukulie poa. Vita bado mbichi, ligi bado ndio kwanza imeanza. Kwa sasa mzani umebalance. Alama moja ambayo tumewaacha ni sisi tukidondosha alama yote katika mchezo wote, wao wanatupita. Maana yake ni kwamba bado tupo katika kamba nyembamba. Tunahitaji kufanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba hatudondoshi alama yeyote. Na hii basi niwakumbushe wanasimba ya kwamba mapambano yanapaswa kuendelea. Mapambano tuliyoyafanya katika mechi 10 za mwanzo tunapaswa kuendelea nazo katika mechi 20 zinazokuja. Tusichukulie poa hata kidogo, tuendelee kupambana. Na hapa nazungumzia madaraja yote ya Simba Sports Club. Wachezaji wa Simba wasije wakavimba kichwa, wakaona kazi wameimaliza, wakaridhika, wakaona wanaongoza katika ligi. Wachezaji wa Simba watambue ya kwamba Kazi sasa ndiyo kwanza imeanza. Wanatakiwa kuendelea kucheza kwa juhudi, wanatakiwa kuendelea kupambana, wanatakiwa kuendeleza ubora wao ili Simba Sports Club tuendelee kupata matokeo mazuri. Lakini benchi la ufundi vile vile linapaswa kuboresha mbinu zao kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata matokeo mazuri, mnyama aendelee kufanya vizuri. Viongozi wa Simba kwa maana ya bodi ya wakurugenzi ya Simba pamoja na management wanapaswa kuendelea na mapambano, wanapaswa kuendelea kutolala usiku na mchana, kuendelea kuipigania Simba Sports Club. Vita ndiyo kwanza imeanza na ugomvi tumeununua, hatuna budi kupambana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu. Hakuna mtu kurudi nyuma, sasa ndiyo vita imeanza. Wale wote ambao walikuwa wakiipambania Simba waendelee kupambana Simba. Wale wote ambao walikuwa wakiipigania Simba kupata matokeo waendelee kupambana, Simba iendelee kupata matokeo. Hakuna kuridhika, hakuna kurudi nyuma, vita ndiyo kwanza imeanza. Ndugu zanguni wana Simba, mwaka huu unaonekana wazi kwamba utakuwa ni mwaka mzuri wa Simba, Mwenyezi Mungu akijalia zaidi. Lakini hiyo haitokuja kwa bahati mbaya, itakuja kwa kazi kufanyika. Na ninaposema kazi kufanyika, kila mtu anatakiwa afanye kazi, kila mtu atumie silaha yake mwana Simba. Kila silaha unayojua hii itaisaidia Simba, nenda kaitumie, Simba ipate matokeo. Kila mwana Simba ahangaike anavyoweza kuhangaika